Sijui unaelewa, sio masiara unajua. Petro kafanya iko kitu. Sijui unaelewa mzee wa kazi? Kafanya iko kitu. Kwa hiyo ni timu ambayo tunahitajika maandalizi makubwa sana kwenda kuifunga. Unajua uwanja wa mazoezi hauongopi eh?
Umeona, kwa hiyo
Au hauongopi.
Auongo. Ndio.
Kila staili utakutana nayo kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kama ile tabia yako inajirudia, kocha hawezi kukupa nafasi. Lakini kama utaenda kujirekebisha kwenye uwanja wa mazoezi, wewe ndio kipa bora. Maandalizi yaliokuwa mazuri. Mimi sitoshangaa Yanga kumfunga FAR Rabat. Natambua Yanga akimfunga FAR Rabat, Yanga kaifunga timu iliyokuwa bora kabisa. Yaani hilo tunatakiwa tulitambue. Yanga akimfunga FAR Rabat, tunatakiwa tutambue Yanga kaifunga timu iliyokuwa bora kabisa.
Ndio. Bipo TV tupo maeneo ya stesheni hapa kwa Mugabe.
Ukienda kuweka mizani ya
Tunapata kahawa kidogo huko, tunapiga stori za kimichezo ambazo zinaendelea hapa nchini kwetu. Kumbuka hii weekend tunaenda kukipiga dhidi ya timu zetu zinazotuwakilisha katika michuano ya kafu barani Afrika. Nipo na Miraji hapa, mzee wa nondo kabisa. Leo yupo na Bipo TV kuja kusema yale kile ambacho anakiona. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
kama kaa na makochari kama kawa record.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah nipo poa, sijui wewe.
Ukiona umefunika hivi basi ujue watu wanasema uelewi kama utatoka au vipi.
Sijakuelewa, sijatoka vipi hapo
Ukiona mpaka mtu anaficha hivi ujue haelewi kama ametoka atatoka au vipi.
kwenye dakika 90 na Petro.
Kwenye dakika 90 hiyo.
Mchezo ni mgumu ila unahitaji maandalizi yaliyokuwa makubwa.
Ndio.
Viongozi wafanye maandalizi, benchi la ufundi, wachezaji na sisi wachezaji wa 12.
Ndio.
Kama maandalizi manne yatakamilika kwa 100%, Petro anakufa.
Petro kimataifa hiyo.
Anakufa. Anakufa Petro. Sijui unanielewa?
Ile kundi sio mchezo.
Mchezo mgumu, kundi letu gumu. Hiyo ipo wazi, haifichiki.
Ndio.
Ndio maana tunahitajika kutimiza majukumu yetu kwa kila eneo. Viongozi watimize majukumu yao, wachezaji watimize majukumu yao, benchi la ufundi watimize majukumu yao.
Ndio.
Sasa hivi ni sisi kutimiza majukumu yetu.
Nyinyi kutimiza majukumu.
Sisi kutimiza majukumu yetu tunatakiwa mpaka siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu akitujalia afya njema na umri mrefu, uwanja wa Benjamin Mkapa uwe tayari watu 60,000.
Kuingia uwanjani. Ndio. Ndio.
Alafu tunaenda kuwauliza viongozi, wachezaji na benchi la ufundi, nyinyi mmekamilisha majukumu yenu? Sisi tayari Bipo tushakamilisha.
Shakamilisha.
Sijui unanielewa? Sisi tukikamilisha mpaka siku ya Ijumaa, mimi sina hofu.
Una hofu kwamba Petro anakufa.
Sina hofu. Unajua ukubwa wa Petro, uzoefu wa Petro, huwezi ukamfunga kwa mdomo tu.
Ndio.
Vitendo vinahitajika sana kuliko mdomo.
Ndio.
Sijui unanielewa? Mzoefu, ana namba mzuri. Kwa mara ya kwanza Petro anakuja Tanzania. Sijajua kipindi cha kina King Kibadeni kama alishawahi kuja.
Watatusaidia.
Watatusaidia kina Kibadeni. Lakini kwa sisi kizazi kipya cha kina mara moja au kizazi cha kati cha kina mara moja, Petro kwa mara ya kwanza anakuja Benjamin Mkapa. Ila ndugu zake washakuja wengi.
Kina Diagosto.
Natambua Petro kafanya usajili uliokuwa mzuri sana. Na Bipo unatakiwa ujue tukimpiga Petro ujue kabisa tumeifunga timu iliyokuwa bora kabisa.
Kweli kabisa.
Unanielewa? Sasa hauwezi ukaifunga timu bora kwa maneno tu. Yanahitajika maandalizi yaliyokuwa bora. Ndio tutampiga Petro.
Vikao vingi haviishi.
Lazima vikao viwe vingi.
Watu wanakuna kichwa.
Yule mtu mzito, sio hivyo Bipo unavyojua wewe, yule sio JKT Tanzania. Sio Namungo, sio Mtibwa.
Ndio.
Unanielewa? Yule Petro. Sijui unanielewa? Msimu wa mwaka juzi yule namba zake aliziweka vizuri katika michezo 6 ya group stage. Yule mwamba sio kufungwa, hakuruhusu goli hata moja.
Yaani na maana defense yuko vizuri, katikati yuko vizuri.
Yaani sio kufungwa, yaani sio kupoteza pointi 3.
Ndio.
Yaani yule mwamba yupo tayari apoteze pointi 2, lakini hiyo suluhu ya bila bila.
Lakini sio suluhu ya moja moja wala suluhu ya mbili mbili. Alifanya hivyo mwaka juzi. Msimu wa mwaka juzi alifanya hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ana uzoefu kucheza hizi mechi za group stage. Unamlazimisha, umeona? Unamlazimisha experience ya Tunisia kwake, unatafuta suluhu ya bila bila. Sijui unaelewa, sio masiara unajua. Petro kafanya iko kitu. Sijui unaelewa mzee kazi?
Ndio.
Kafanya iko kitu. Kwa hiyo ni timu ambayo tunahitajika maandalizi makubwa sana kwenda kuifunga.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo sisi mashabiki au mchezaji wa 12 tunaendelea kukumbushana. Tutimize kwanza majukumu yetu. Tukitimiza majukumu yetu, rahisi. Umeona? Kwenda kuongea sehemu ambayo umeona ya kupokelewa maoni yetu na ukaeleweka. Kwa mabwana sisi tulitimiza majukumu yetu, si ndio?
Vipi sasa?
Mbona ametokea haya, nani akutimiza majukumu yake, shida nini? Unaeleweka. Lakini wewe majukumu yako hujatimiza, utaeleweka vipi? Watu watahamia kwako wewe.
Wewe.
Wewe ulitakiwa ufike Benjamin Mkapa, dua lako ulifanye pale pale live. Mwenyezi Mungu angelipokea. Unaenda kulifanyia nyumbani, mechi ipo Benjamin Mkapa. Ndio maana ngoma imekuwa ngumu hii. Haya, unaongea nini hapo? Ushajibiwa hiyo. Sijui unanielewa eh? Unanielewa?
Hatari sana, nishakuelewa.
Zima TV twende Benjamin Mkapa.
Tukafanya mambo pale pale.
Ya vingilio rafiki, vingilio vile vile tu. 5,000, 10,000, 20, 30. Umeona huko juu wenzetu tayari washamaliza, bado sisi tu.
Lakini
Sawa, sisi tuna maeneo makubwa na sisi si ndo tupo wengi. Basi tuoneshe kama sisi tupo wengi.
Na uwanja mmeachiwa.
Uwanja
Mmeachiwa.
ni sawa, kwani kuna shida? Eh?
Ili mseme oh, uwanja mmeachiwa nyinyi, yani mmalize wenyewe.
Ni sawa, kwani kuna shida?
Mkishindwa kupita nyinyi wenyewe.
Maisha ni kuchagua. Kwa hiyo hata huyo ambaye unaosema yeye sisi katuachia, kauchagua sehemu ambayo yeye anaona ni salama, umeona, kuzichanga karata zake.
Ndio.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo yeye kaondoka kwa mipango yake na sisi tumebaki kwa mipango yetu. Wala hakuna shida kwa hilo Bipo.
Okay. Lakini Miraji, tukiangalia kikosi cha Simba ambacho kinaenda kupambana na timu bora zaidi tunaijua Afrika.
Ndio. Ndio.
Marejeo ya watu majeruhi na wengine kurudi kama ikiwepo Bajabira tujamshuhudia, naye ulikuwa unampa sifa sana.
Ndio. Ndio.
Unaona anaenda kuongeza kitu, lakini pale golini watu wana mashaka na Yakubu Suleiman, lakini Pini Pini Kamara hatima yake ni kubwa sana, mpaka mashindano yanawezekana mpaka akaisha, anaweza asiwepo. Unasemaje katika hili?
Kwa Ayubu. Tuanze kwa Ayubu.
Yakubu huyo huyo Yakubu Suleiman.
Yakubu. Yakubu ni kweli. Lakini tunatakiwa mimi naye tujiulize.
Ndio.
Anaaminiwa national team sasa hivi nambari 1 pale nyumbani Unyamani, si ndio?
Ndio.
Kazi kwake yeye, manake yeye kama atashindwa kujitambua, basi yeye mwenyewe anapoteza nafasi yake. Sijui unanielewa?
Ndio.
Mchezaji mzuri au kipa mzuri au kocha mzuri kulitambua kosa lake na kulirekebisha kwa muda mfupi. Kwa hiyo Yakubu kama analitambua kosa lake na anaenda kulifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi kwa muda mfupi, basi huyo ni kipa bora.
Kipa bora. Kama mwalimu akifanya mabadiliko.
Mwalimu, ukimwona mwalimu kafanya mabadiliko, basi ujue kabisa kwenye uwanja wa mazoezi yale makosa anayarudia.
Akifanya mabadiliko. Okay.
Unajua uwanja wa mazoezi hauongopi eh? Au hauongopi.
Auongo. Ndio.
Kila staili utakutana nayo kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kama ile tabia yako inajirudia, kocha hawezi kukupa nafasi. Lakini kama utaenda kujirekebisha kwenye uwanja wa mazoezi, wewe ndio kipa bora. Hakuna kipa yoyote duniani hajawahi kufungisha, nitajie. Lakini hatuhitaji mwendelezo kwa Yakubu. Maana yake kapata nafasi national team, na kumbuka kabisa AFCON inakuja, yeye tegemezi. Na vile vile mashindano ya kimataifa yeye tegemezi, ligi yeye tegemezi. Akishinda kujirekebisha hapo, nataka akajirekebishe wapi?
Itakuwa ngumu.
Ya itakuwa ngumu. Kwa hiyo kama atashindwa kujirekebisha, baadaye asije kumlaumu mtu anapopoteza nafasi kokote. Akipoteza nafasi national team, akipoteza nafasi unyamani, asimlaumu mtu.
Asimlaumu.
Ya, kwa hiyo sisi tunamwombea kheri. Mona alichokifanya kama anakijua basi akakifanyia marekebisho. Ya.
Bajabiri sasa anarejea.
Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber kweli anarejea, lakini anahitaji utimamu wa kimwili. Maanake anahitaji mechi za ushindani, anahitaji mechi nyingi za kirafiki, arudi kwenye kiwango chake.
Ndio.
Mimi sitarajii kumuona Mohamed Bajaber kwenye mchezo wa Jumapili.
Taraji?
Yaani kwenye kuanza, labda kwenye kuingia.
Okay, mradi kuona tu ana Simba kumuone.
Kwenye kuingia hiko kitu nakitarajia, lakini kwenye kuanza sitarajii, kwa sababu bado mimi nimecheza mpira.
Ndio. Ndio.
Hata kama mchezaji kapona kuna hatua zake. Umeona, atachukua mpaka atafika pale atapoanza. Sijui unanielewa. Ukiangalia huu mchezo mkubwa, tunahitaji wachezaji waliokuwa sahihi kabisa. Mohamed Bajaber kapona, lakini bado anahitaji sasa mechi za mashindano. Amshawishi kocha arudi atetee namba yake. Ya.
Tuhamie kwa watani zako sasa. Wapo uwanja kule wa Amaan Complex Zanzibar. Wanauita Guantanamo. Wanaenda kucheza dhidi ya Waarabu FAR Rabat, na wanakuambia wenyewe hawataki maneno sasa hivi, wanataka vitendo.
Ndio.
Watachagua wenyewe Waarabu ni nani apite na Yanga. Kauli hizo za afisa habari wao. Unasemaje kwa watani wako na namna ya michezo yake na timu ambazo wamekutana nazo katika group?
Yanga na mchezo mgumu. Yanga na mchezo mgumu. Na nimependa sana hiyo kauli. Kama sasa ni muda sasa wa vitendo, sio tena maongezi mengi.
Ndio.
Umeona Yanga akifanya maandalizi yaliokuwa mazuri, mimi sitoshangaa Yanga kumfunga FAR Rabat. Natambua Yanga akimfunga FAR Rabat, Yanga kaifunga timu iliyokuwa bora kabisa. Yaani hilo tunatakiwa tulitambue. Yanga akimfunga FAR Rabat, tunatakiwa tutambue Yanga kaifunga timu iliyokuwa bora kabisa.
Ndio.
Ukienda kuweka mizani ya FAR Rabat na Yanga kwenye dakika 90 katika maeneo ya wachezaji sehemu wanapocheza, mbingu na ardhi.
Ndio. Mbingu na ardhi. Yaani katika uchezaji.
FAR Rabat wana viumbe.
Okay.
Wana viumbe. Kwa hiyo Yanga atapompiga FAR Rabat, iwe goli moja, iwe mbili, iwe tatu, tunatakiwa tutambue Yanga kaifunga timu bora. Yaani hilo tunatakiwa tulijue.
Kuna namba 10 yao inaanza hadi Morocco kule.
Mimi sipo huko. Nenda kwenye wachezaji 11 FAR Rabat wanaoanza, alafu nenda kwa wachezaji 11 wa Yanga wataoanza. Sijui unanielewa? Brother, daraja la FAR Rabat kwa wachezaji mmoja mmoja na Yanga mbingu na ardhi. Yaani hiyo ifichiki. Lakini tunatakiwa tutambue hivyo vitu kwetu vishatokea. Yanga anamfunga Belouizdad. Belouizdad ana quality kubwa wachezaji kuliko Yanga.
Ndio.
Lakini Yanga alimfunga Belouizdad goli hizi.
4.
Sisi tunampiga National Ahli. National Ahli ana daraja kubwa kuanzia benchi la ufundi mpaka okota mipira.
Na akaenda kuchukua ubingwa.
Umeona National Ahli ana daraja kubwa, lakini sisi tulimpasua mara mbili. Umeona tulimpasua mpaka ya pili ya Piso. Zote anakula chuma moja moja. Goli Meddie Kagere, goli Luis Jose Miquissone. Umeona?
Ndio.
Lakini ni maandalizi na watu walijua kabisa Simba kaenda kuifunga timu iliyokuwa bora. Na kuonesha kama tulifunga kweli timu iliyokuwa bora ndio wameenda kuwa mabingwa. Kwa hiyo tunatakiwa tujue Yanga akimfunga FAR Rabat, Yanga kaifunga timu bora.
Ndio. Wasisitiza hapo kwamba mtakuwa mkai au?
Mimi sipo kusema labda tukai Yanga kutamba. Umeona ni haki yao, na hata sisi tukimfunga kwani Petro tutakuwa tutambi. Ni haki yetu, tumefanya vizuri.
Ndio.
Sasa kwani tusitambe? Yanga akitamba sawa, manake kafanya vizuri.
Ndio.
Sijui unanielewa? Kafanya vizuri. FAR Rabat yule kocha wao wamempa michezo hii, wanahitaji pointi 4 au 6.
Miwili. Kazi ipo.
Angalia kwenye msimamo wa ligi wa kwao, wapo vizuri. Hawapo kwenye nafasi mbaya, wapo nafasi nzuri. Lakini kwenye Champions League jinsi walivyowekeza, yani michezo ya kwanza na kocha ashamwekea masharti. Maana yake wapo serious, wanataka kufika mbali zaidi ya group stage. Kwa hiyo tunatakiwa tujue Yanga akimfunga FAR Rabat, Yanga kaifunga timu bora. Kwa hiyo akitamba hana haki.
Kwa hiyo anahitaji maandalizi makubwa. Na ukimwona FAR Rabat kafa Zanzibari, mzee wangu, Yanga kafanya maandalizi. Maandalizi ya kwanza mimi siwadai Yanga kutoka Benjamin Mkapa kwenda Zanzibari. Maana yake Yanga kahitaji utulivu. Kahitaji utulivu.
Utulivu.
Umeona? Kwa sababu kajua kabisa daraja la FAR Rabat sio daraja la Malawi. Yaani Simba poke mgeni, Yanga poke mgeni, ukafanya mazoezi, ukafanya mazoezi. Ubaya ubwela ufanyi kwa wakati. Ndio maana Yanga kahitaji kuwa peke yake. Na ukitaka kuamini kwa nini kahitaji kuwa peke yake, kule timu tatu zinacheza kutumia ule uwanja.
Ndio.
Lakini wawili wapo ugenini, maanake Yanga ipo peke yake. Kwa hiyo unaona kabisa karibuni michezo yote Yanga atacheza nyumbani, Zanzibar atakuwepo peke yake. Na Yanga ndo kahitaji ule utulivu. Na mimi nakwambia kitu kimoja. Umeona lile group la Yanga lile?
Ndio.
Umeona lile group la Yanga lile?
Linajulikana.
Katika hawa watu watatu, Yanga, FAR Rabat, National Ahli. Hawa ambao watatu, kila mtu hahitaji kufungwa kwake. Yanga atahitaji kuchukua pointi 9 nyumbani. FAR Rabat atahitaji kuchukua pointi 9 nyumbani. National Ahli atahitaji pointi 9 nyumbani. Oya, kuna watu watakuja kuhesabiana magoli hapa. Hey! Unafikiri kundi la Yanga kuna mtu atakuja kupita kwa magoli? Mimi na wewe tulivyokutana, alafu sheria kafu ilivyokuwa ngumu. Pointi zikiwa sawa, hawaangalii mara moja kama ana mzigo gani.
Ndio.
Wewe mara moja ulivyokutana na Bipo, nani alimfunga mwenzake goli nyingi?
Oh.
Hiyo ndo kanuni ya kwanza.
Kwa hapo
Mara moja ulivyokutana na Bipo. Mara moja nyumbani ulishinda ngapi? 1-0. Bipo nyumbani ulishinda ngapi? 2-0. Bipo nenda. Naweza mimi nika na magoli yangu 100. Lakini katika magoli 100, Bipo nilimfunga moja, yeye kanifunga 2. Kwa tulitokea.
Ndio.
Au unajisaulisha mwaka juzi tupo kundi moja na Wydad. Wydad sisi tulimtoa. Mona jinsi tulivyokutana, Morocco alitufunga goli 1, Benjamin Mkapa tulimpiga goli 2, goli zote alifunga Onana. Umejisaulisha?
Ipo hiyo.
Unaikumbuka eh? Hey. Kwa hiyo hiyo ipo. Kwa hiyo navoliona kundi la Yanga, hawa watu watatu, kila mtu atahitaji pointi 9 apate nyumbani. Kwa hiyo Yanga kimfunga FAR Rabat, tunatakiwa tujue Yanga kaifunga timu iliyokuwa bora.
Na tutamaliza kwa mashabiki, tumalize, ni kuache uende kwenye shughuli zako.
Yeah. Kikubwa nawakumbusha mashabiki wenzangu wa Simba, wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba. Jamani, sisi ndio wenye deni. Sisi ndio wenye deni.
Na deni.
Ehe. Twende tukaujaze Benjamin Mkapa. Tukate tiketi mapema. Tukate tiketi mapema. Tuondoe ile ghasia. Muda mchezo mara tukaenda Gwambina, mara kaenda wapi na anatafuta tiketi. Tuingie uwanjani mapema, tukate tiketi mapema. Sijui unanielewa? Tiketi kwenye simu unaweza ukanunua kwenye mitandao yote na vituo vyote vishatangazwa vya kuuza tiketi.
Ndio.
Na ukija kuangalia spika kinasogea. Umeona?
Inatembea.
Spika kinatembea kona zote, spika kinapita. Kwa hiyo kama unataka kununua tiketi kwenye basi la Simba sawa, kwenye vituo, kwenye simu sawa. Kwa hiyo kikubwa jamani, sisi ndio wenye deni sasa hivi. Tukimaliza deni letu, twende tukawadai sasa wachezaji, benchi la ufundi na viongozi.
Shukrani sana.
Bwana, karibu sana Bipo.